Sana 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 kwamba tutakapomwasi yeye basi lazima tutafikwa na majanga. Hiyo ndiyo sunnat Allah, ndiyo mwenendo wa Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an yatiyakum adhabun thumma la tunsarun, na rejeeni kwa Mola wenu na mjisalimishe kwake. Jipendekezeni kwa Mola wenu na mjisalimishe kwake kabla haijakujieni adhabu na wala hamtopata wa kuwanusuru. Haya maneno anapoambiwa mtu ambaye ni mzima wa afya, ameshiba, biashara zake zinakwenda vizuri, mambo yake yanakwenda vizuri, anaweza akaona kama ni upuuzi fulani, lakini ni tahadhari kubwa sana ambayo imetoka kwa yule ambaye ni mkubwa na hakuna mfano wake. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu, rejeeni kwa Mola wenu na mjisalimishe kwake. Tunaposema kujisalimisha kwa Allah, maana yake ni nini? Kujisalimisha kwa Allah ni kumkabidhi mambo yako yote Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiyo muendeshaji. Ndugu zangu, leo Waislamu wanashindwa kujua sababu au wanajitia uzuzu kwamba hawaijui sababu ya adhabu ambayo Mwenyezi Mungu anatushushia leo. Tumebaki kusikia maneno yanazungumziwa ugonjwa huu uliozuka kama maneno fulani ya kisiasa. Leo Waislamu hawana hofu kwa sababu hawajui, hawataki kujua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetuletea ugonjwa huu. Na sababu ya kuja ugonjwa huu ni yale maasi na machafu tunayoyafanya sisi. Hapa kuna kidogo, kuna walakini katika watu kuamini. Ndio maana tumefika hadi leo tunaiogopa sana korona kuliko tunavyomwogopa Allah. Tunaacha kwenda kwenye mabaa si kwa hofu ya Allah, tunaacha kwenda kwenye mabaa kwa sababu tunaogopa korona, tunaogopa maambukizi. Tunaacha kwenda kwenye manight club kwa sababu ya kuogopa maambukizi, si kwa kumwogopa Allah. Sasa ikifika mahala Waislamu tupo katika hali hii, nini kinachofuata? Liyudhiqa ba'dha alladhi amilu la'allahum yarji'un. Mwenyezi Mungu anatuonjesha yale maovu tuliyoyafanya, anatuonjesha Mwenyezi Mungu adhabu ili tupate kurejea kwake. Kwa hiyo dawa ya kwanza kwa Muislamu kabla ya kujitibu, kabla ya kujikinga, kabla ya chochote, kwanza kabisa rudi kwa Mola wako. Kila mmoja kwa nafsi yake, kila mmoja na familia yake, kila Muislamu na jamii yake. Turudini kwa Allah, kwa sababu kilichotusababisha sisi kupata matatizo haya ni machafu tunayoyafanya. Waislamu tumepoteza mwelekeo. Waislamu tumewacha mafundisho ya Qur'ani na Sunna, tunafuata mtiririko wa maisha ya ulimwengu, tunafuata kinachoingia katika nafsi yako Muislamu ndicho unachokifanya. Sasa leo tumefika mahala Mwenyezi Mungu kwa sababu anatupenda, anatuletea sababu ya kuturejesha kwake. Wama Allahu bidhallamin lilabid, Na Mwenyezi Mungu hamdhulumu mja wake hata siku moja. Ni sawa sawa na mzazi, mwanaye anapokuwa na tabia chafu anamuadhibu ili akae sawa. Hii ni adhabu, ndugu zangu Waislamu. Tukubali tukatae, dawa yake ni kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dawa yake ni kumwogopa Allah. Dawa yake ni kuishi maisha ambayo alituachia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuyaishi. Tazama tulivyokuwa na ususuwavu wa nafsi. Tazama jinsi watu wanavyoenda na media. Tazama watu walivyomwacha Mwenyezi Mungu pembeni. Ndipo utajua kwa nini Mwenyezi Mungu katuletea matatizo haya. Kwa sababu leo ukiangalia katika mujtamaa wa Waislamu hakuna jambo la kufurahisha. Ukiona watu wanacheka, wanachekeana Waislamu kwa Waislamu, jua wanajifanyisha. Sio kweli. Sio kweli. Waislamu tumeparaganyika. Waislamu tumetupa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waislamu leo hii badala ya kutafuta namna ya kuwa pamoja, watu wanakaa na kufikiri kuangalia namna ya kuzidi kuparaganyika. Jana katika vyombo vya habari, Rais wa Jumuiya ya Ulaya anazungumza na wanajumuiya, bimaana ya nchi zote za Ulaya, anasema janga hili lisitusababishe sisi tukatengana. Huu ndio wakati wa kuonyesha umoja na kupambana ili tuweze kusaidiana. Huwezi ukajisaidia peke yako kama hujamsaidia mwenzako. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, dawa yetu sisi Waislamu namba moja kwanza ni kurudi kwa Allah. Tusaidiane kwanza kurudi kwa Allah ili tupate uokovu kwake. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kubadilisha kutoka kwenye neema kwenda kwenye majanga au kutoka kwenye majanga kwenda kwenye neema, isipokuwa sisi wenyewe nafsi zetu zimebadilika kwenda wapi. Tukiangalia leo Waislamu katika jamii tuna athari gani? Unaitafuta kwa darubini huioni. Lakini sisi ndo tuliambiwa kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, nyinyi ni umma bora kabisa, tena umeteuliwa kutoka kwa watu. Kwa sababu gani? Ta'muruna bil ma'rufi, mnaamrishana mema, watanhauna 'anil munkar, na mnakatazana maovu, watu'minuna billah, na mnamuamini Mwenyezi Mungu. Tazama leo hii Muislamu alipaswa autazame ugonjwa huu uliokuja kama sababu ya yeye kujitizama matendo yake. Yeye ni sababu ya ugonjwa na yeye ndiye anayeweza kuleta nafuu Muislamu. Kama Muislamu atajitazama kwa hali hii, basi nusra itapatikana. Lakini kama Muislamu atakwenda na media, kama Muislamu ataona kwamba yeye anaenda na wale mustashirikina jinsi wanavyosema namna ya kujikinga na madhara haya bila kumuweka Mwenyezi Mungu katikati, basi wallahi hatutasalimika. Hatutasalimika ndugu zangu Waislamu kama hatujarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatutasalimika. Na baada ya muda mchache sana tunaweza tukaikosa hata nafasi hii ya kuja kumtaja Mwenyezi Mungu ndani ya nyumba zake. Kama hatutarudi kwa Allah, hatuwezi kuepukana na janga hili. Hatuwezi ndugu zangu.
Lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa ma bainahuma wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ni vyake Mwenyezi Mungu mbingu na ardhi zote na vilivyomo ndani yake vyote ni vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo muweza wa kila kitu. Mwenyezi Mungu ndiyo muweza wa kila kitu. Sasa Mwenyezi Mungu ndo anayeweza kutuondoa katika janga hili kama sisi tutarudi kwake, tutanyenyekea kwake, tutajisalimisha kwake. Lakini tukifuata ulimwengu unavyokwenda, tukifuata maneno ya mtaani, tukakosa hofu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukakosa akili ya kutufanya sisi tutambue kwamba mabaya na machafu yanayofanyika ndiyo sababu ya tatizo hili, na kwamba hakuna anayeweza kuliondoa tatizo hili isipokuwa Allah, na kwamba hawezi kuliondoa Allah tatizo hili bila sisi kurudi kwake. Basi si muda mrefu, si muda mrefu tutaliona janga hili linatuingia katika maungo, na ndipo tutakapojua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayo majeshi mbinguni na ardhini. Walillahi junudu samawati wal ard, Mwenyezi Mungu ana majeshi mbinguni na ardhini. Tazama Mwenyezi Mungu jinsi alivyo. Leo wale mafaraini, wale wafalme, wale maraisi, wale wanaotawala nchi kubwa, wale ambao sisi wanadamu tuliona hawawezekani, wamefika mahala na wao wanakaa chini kwa gharama kubwa na kwa kuendesha mikutano kwa tahadhari kubwa kwa ajili ya kuongelea kijidudu ambacho kwa macho ya kawaida hakionekani. Huyo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lillahi junudu samawati wal ard. Hili ni jeshi la Mwenyezi Mungu, kalituma lije kutuweka sawa tabia zetu. Kalituma jeshi hili kuja kuuongoza ulimwengu kwa nguvu. Tazama leo kuna nchi gani ambayo inaishi bila hofu? Tena ukiangalia zile nchi za wakubwa, zile ambazo wao hawana shida ya mboga, zile ambazo watu hawafikirii shida na dhiki za maisha, ndiyo Mwenyezi Mungu kaanzia huko. Sisi Waislamu tumepewa tahadhari kwamba hilo linakuja, rudini kwa Mola wenu. Bado tunasuasua, bado tunashaka ndani ya nafsi zetu. Hebu ndugu zangu Waislamu, turudini kwa Mwenyezi Mungu. Tujue kwamba hakuna salama, hakuna kuepukana na matatizo isipokuwa kwa sisi kujipendekeza kwa Allah, sisi kujinyenyekeza kwake, sisi kujisalimisha kwake, ndipo salama yetu itakapopatikana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim al-jalil li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyyus salihin. ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله إمام الأنبياء والمرسلين وأفضل خلق الله أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuhadharisha sana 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 juu ya maisha yetu. Kila sehemu unayoikuta aya inayozungumzia majanga, basi majanga hayo yameletwa na sisi wenyewe. Kila aya, bima kasabat aidi nnas, bima kasabat aidikum, bima fa'ala sufahau minkum. Yani hakuna jambo ambalo Mwenyezi Mungu analileta kama janga. Hatusemei maradhi ya mtu kupata homa, yale ni mambo ya kawaida, sunnatul haya, hayo ni mwenendo wa maisha. Lakini yale majanga ya milipuko lazima sababu ni sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wadharu dhahira al-ithmi wa batinahu, Yaacheni madhambi ya dhahiri na ya siri, yaacheni. Wadharu dhahira al-ithmi wa batina, yaacheni madhambi ya siri mnayofanya kwa siri, Mungu anayajua, na yale mnayofanya kwa dhahiri yaacheni. Innal ladhina yaksibuna al-ithm, hakika wale wanaochuma mabaya, sayujzauna bima kanu yaktarifun, watalipwa kwa yale ambayo walokiyachuma. Ndio Mwenyezi Mungu sunna yake. Tusitafute wanasema wazungu justification. Tusitafute hiyo, tuangalie sababu ni sisi wenyewe. Hili kwanza kila Muislamu alitie ndani ya nafsi yake. Haya matatizo yaliyokuja, sababu ni sisi wenyewe. Hilo la kwanza. La pili, tunajiepusha nayo vipi? Kujiepusha na haya ni kujiepusha na yale aliyoyakataza Mwenyezi Mungu. Kujiepusha na haya ni kujinyenyekeza kwa Mwenyezi Mungu. Kujiepusha na haya ni kuomba sana dua Mwenyezi Mungu atutoe hapa tulipo. Ndugu zangu, hatuna pa kukimbilia. Hatuna pa kukimbilia. Angalia Mwenyezi Mungu anasema katika surati Ar-Rahman, ya ma'shara al-jinni wal-ins, enyi kongamano la watu na majini. Ya ma'shara al-jinn wal-ins in istata'tum an tanfudhu min aqtari as-samawati wal-ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan. Ikiwa mnaweza nyinyi kutoroka mkakimbia mkaenda sehemu ambako Mwenyezi Mungu hawezi kukupateni, basi kimbieni. Lakini hatoweza kufanya hivyo isipokuwa kwa yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala kamwezesha. Hapana, hakuna aina al-mafar, wapi tutakimbilia ndugu zangu? Hakuna zaidi ya kurudi kwa Allah. Hiyo ndiyo solution peke yake. Turudini kwa Mwenyezi Mungu. Wewe ambaye unazini, acha zinaa. Wewe ambaye unafitinisha watu, acha fitna. Wewe ambaye kazi yako kugombanisha wenzio, acha ugombanishi. Wewe unayekula riba, acha kula riba. Mwenyezi Mungu kisha sema, wa illa taf'al fa'dhan biharbin min Allah wa rasuli, ikiwa hamtoacha hayo mabaki ya riba mlionayo, basi tangazeni vita baina yenu na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Atuache mabaya, tutaepukana na vita dhidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujipendekeze kwake, Mwenyezi Mungu atatushushia rehema zake. Lakini ndugu zangu Waislamu, kwa mwendo huu tunaokwenda, hasa sisi Waislamu wa Tanzania, mambo yetu mengi sana tunaogopa ukweli. Tunaogopa ukweli. Hata mtu ukimwambia hebu simama hapa uzungumze, leo hii tuna dua kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu atuepushe na majanga haya, basi atatafuta daya kwake ya kuongezea ili tulikae kisiasa. Ndivyo tulivyo wa Tanzania, Waislamu wa Tanzania, ndivyo tulivyo, kulifesi jambo moja kwa moja. Hii ni adhabu imetoka kwa Mwenyezi Mungu na sisi ndiyo sababu. Acheni maovu, acheni maovu. Juu ya kinga tulizoambiwa kujitahadhari ni sawa, alhadharu wajib, kuwa na tahadhari ni wajibu. Haiwezekani mtu ana korona unaenda tu kumpa mkono eti Mungu yupo. Hadhari ni wajibu, Mwenyezi Mungu kisha sema, lakini sababu ni nini? Sababu ni machafu tunayoyafanya. Tatizo letu tunaangalia tulipoangukia, tunashindwa kuangalia wapi tumejikwaa. Unashika mguu unapaangalia pale ulipojipigiza chini, sababu ya wewe kuanguka ufike pale chini ni nini? Uangalie ulikotoka, kwamba nini nimejikwaa wapi. Ndio matatizo tulio nayo. Hatutaki kuutizama ukweli tuufuate, hatutaki. Tumekalia uongo uongo, kila jambo tunalipeleka kwa maslahi. Hii ndio tatizo tulilonalo ndugu zangu Waislamu. Leo hii tizama vijana wetu wa Kiislamu walivyoharibika.
Tizama mabinti wa Kiislamu walivyokuwa wanafanya tabarruj. Tizama hali zetu sisi tunasali sala za aina gani. Tizama maisha yetu tu, utaona kwamba hatuna sababu kwa nini Mungu asituadhibu. Hatuna, nafsi zetu zimeshaondoka hofu ya kumwogopa Allah, kwa hivyo hatutosalimika. Na Mwenyezi Mungu kwa sababu anatupenda, basi anatuletea yale yatakayotuletea hofu ili turudi kwake. Hadha wa sallu wa sallimu ala imami al-mursalin wa qaidi al-ghurr al-muhajjalin. Faqad amarakum Allah tabaraka wa ta'ala bis-salati was-salami alayhi, haythu qala azza qailan alima: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت وأنعمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن السائر الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم يا مسهل الشديد ويا ملين الحديد، أخرجنا من حلق الضيق إلى أوسع الطريق. اللهم أخرجنا من حلق الضيق إلى أوسع الطريق. يا شفيق يا رفيق، اشفق بنا وبكل مبتلي ومريض. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم فرج هم المهمومين. اللهم فرج هم المهمومين. اللهم فرج هم المهمومين يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من قلب لا يخشع، ومن بطن لا يشبع، ومن دعاء لا يرفع، ومن علم لا ينفع. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك. اللهم إنا نستغفرك من جميع الذنوب ونتوب إليك. اللهم إنا نستغفرك من جميع الذنوب ونتوب إليك. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا. اللهم اشف مرضانا واشف مرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا واشف مرضى المسلمين. اللهم اغفر لموتى المسلمين أجمعين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم جازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك أن تجعل كل منا لسانا صادقا ذاكرا، وقلبا خاشعا منيبا، وبدنا عند البلاء صابرا. اللهم اجعلنا من الصابرين. اللهم اجعلنا من الصابرين ومن أوليائك المفلحين يا أرحم الراحمين. اللهم لا ربا لنا سواك فندعوه، ولا مالكا لك سواك يا رب فنرجوه، بل نطلب أنت المطلوب وأنت صاحب الكرم والجود. اللهم إنك قلت وقولك الحق، ادعوني أستجب لكم. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي Yaidhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimus salah.